Subiri kivumbi na kinakuja. Mtu amesema hiyo imeenda, imeshaenda hiyo. Hakuna mtu aliyekataa na Bwana akawa salama. Mungu ndiye mwamuzi wa mwisho wa dunia hii. Uwe mfalme, uwe raia, uwe mweupe, uwe mweusi, Mungu anachagua mweke huyu, amtupe huyu, amshushe huyu, ampandishe huyu, amkatae huyu, amlete huyu. Ningekuwa namna ningekusomea andiko. Ningekwambia andiko mojawapo kukatana na Bwana ni kumwacha Mungu Yehova na kuiabudu miungu.
Yes.
Nikusomee moja tu, namalizia tu, wala sio sana, hata sio sana. Moja tu. Moja tu. Kwa sababu kuna mchezo unachezwa hapa ambao kama tukinyamaza Mungu atainua mawe ya nene. Kwa nini jua linene sisi tukiwa hai hivi tunaongea jamani kweli? Hiyo ni nini hiyo? Andiko moja tu nikusomee moja tu. Samueli wa kwanza sura ya 12. Samueli wa kwanza sura ya 12. Sura ya 12. Imeandikwa mstari wa 10. Nao wakamlilia Bwana wakasema, tumefanya dhambi kwa kuwa tumemwacha Bwana na kuwatumikia Mabaali na Maashtorethi, lakini sasa utuokoe na mikono ya adui zetu, nasi tutakutumikia wewe. Mnamwacha Bwana mkawatumikia Mabaali na Maashtorethi, Mungu akawapiga. Kilichowasaidia baadaye wao wakamlilia Bwana, wakaamua kurudi kwa Bwana, amtumikie Bwana. Solution ya kukataa ni kuiacha miungu, kuacha machifu, kuacha waganga na kurudi kumtumikia Bwana. Kufanya maovu machoni kwa Bwana, hakuna mfalme aliwahi kuishi. Wafalme wa Israeli wote walimwacha kumtumikia Bwana, Mungu aliwakataa mmoja baada ya mwingine, wakapotea wote. Nikuongezee? Nikuongezee? Waamuzi. Nakuongezea tu kidogo kwa sababu nataka mimi sio mhubiri, mtu wa matangazo. Naweza matangazo kuja mhubiri mwenyewe. Na leo ngoma iko sawa, inogile leo. Wamekutana wenyewe. Waamuzi sura ya 3. Waamuzi sura ya 3. Mstari wa 7. Waamuzi sura ya 3 mstari wa 7 ni kuonyesha tu maovu machoni pa Bwana. Usifikiri ni kumwambia jirani sina chumvi. Sina? Nao ni uovu huo. Ila si machoni pa Bwana. Wenyewe upo sasa. Waamuzi sura ya 3 mstari wa 7. Inasema wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana Mungu wao, nao wakawatumikia Mabaali na Maashtorethi. Wakamsahau Bwana, wakawatumikia miungu wengine. Kwa hiyo inahesabika walifanya maovu machoni pa Bwana kwa kumwacha Mungu na kuwatumikia miungu wengine. Hujaelewa? Na kuongezea mbona? Sura ya pili Waamuzi mstari wa 11. Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali. Maovu machoni pa Bwana ni kuwafuata waganga wa kienyeji ukamwacha Mungu.
Amina.
Waamuzi sura ya 10 mstari wa 6. Sura ya 10 mstari wa 6. Sura ya 10 mstari wa 6 inasema, kisha wana wa Israeli Na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amoni na miungu ya Wafilisti, nao wakamwacha Bwana wala hawakumtumikia yeye. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli, akawauza na kuwaua mikononi mwa Wafilisti na mikononi mwa wana wa Amoni. Nao wakasumbua na kuwaonea wana wa Israeli mwaka huo. Nimalizie useme hivi, sikiza nikwambie kitu. Unapoona rais wa nchi badala ya kuwaita maaskofu na wachungaji atake sauti ya Mungu, anawaita waganga hadharani, anawaita Ikulu. Huku ni kutenda maovu machoni pa Bwana. Nimesemaje? Hujanisikiliza? Tunafanyaga uovu, lakini huu unaitwa kufanya maovu machoni pa nani? Kuacha Mungu Yehova na kuitumikia miungu mingine. Dhambi hiyo Mungu waga hasazi mtu. Waulize wafalme wa Israeli wote waliofanya hivyo, hakubaki hata mmoja. Mfalme aliyefanya mema akaenda katika njia za Bwana alitawala miaka mingi. Mfalme aliacha njia za Bwana akaabudu miungu, hakutawala miaka mingi. Na nielewa mnielewi? Hawa naokwambia hawa walipomwacha Bwana, walipomwacha kwa kuiabudu miungu mingine, Mungu akawatia nguvu adui, akamleta mtu mwingine mwenye nguvu kuliko wao. Kilichofuata ni mateso, kilichofuata ni kufuta ufalme, ni kumilikiwa. Yaani kuna vita nyingine pigana, Mungu amemleta adui na amemtia nguvu. Utafyekea wapi hapo? Adui utamfyeka wewe? Katiwa nguvu na nani? Na Bwana. Unamfyeka wapi? Vunja, haribu, utafyeka wapi? Adui katiwa nguvu na Bwana kutese. Dawa pekee ni kulia. Nitegemea mimi baada ya maneno yangu. Angeita maaskofu wachungaji, tuliombee taifa letu hili. Angeita wachungaji, sema jamani, tutake dua kwa Bwana, tumefanya maovu mengi, tumemwaga damu za watu wengi. Taifa lingepona. Sasa hii inaitwa nguruwe kajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Hata wasiokuwa na macho wanaanza kunielewa kwa nini nasema Mungu amemkataa. Na utaona mengi zaidi ya hayo makubwa. Maana mimi nimeshaamua tayari kwamba nimeshamwombea sasa hivi roho ya makosa mwandama, akiamka anakosea, akipanda gari, akiita machifu, akikopa. Na sitaki atubu kwingine, aje atubu kwangu. Hataki kutubu, subiri mziki wake, utatukana mpaka na mtoto mdogo. Mungu anaweza kufanya sio kitu ukawa takataka. Kwa sababu Mungu ndiye anainua akishusha watu. Sasa hiki kitu tukisema kwa sababu wanataka kuwafanya watumishi wa Mungu wote wawe mazezeta. Watumishi wa Mungu wote wawe machawa. Yaani Mungu duniani hasemaji. Tuchambua la kusema. Mlevi akatale, tunamwambia mlevi, sio? Wewe mlevi, Mungu amekukataa kwa sababu unalewa sana, umepiga familia yako. Mfalme akatale kwa tusiseme. Tunasema. Mbona Isaya alisema? Akamwambia Hezekia, Bwana amekukataa utakufa. Wako tu mambo ya nyumba yako. Hezekia alimkimbiza Isaya. Alirudi kwa Mungu. Baba, naomba unisamehe mwanao. Kumbuka na kawema kamoja, hekaluni kwao nilikuwa nafanya mambo fulani fulani hivi. Wasema, mwambie Isaya rudi kule kule. Hakutuma mwingine, akatuma nani? Yule akamwambia Bwana nenda, akamwambie umefanya jambo la maana, Mungu amenisema, ameniambia tena. 15 bonus miaka ishi tena. Huyu aliyasolve vizuri.
Hezekia angemkamata Isaya akamweka mahabusu, asingekufa? Ndio ile sauti ingeishia hapo. Wengine mnafanyaje bwana? Nyie kina Samuel mfanyaje? Hebu tunakwambia kumweka mahabusu. Mimi kuliweka mahabusu, amemweka Mungu mahabusu. Mungu ukipambana naye atakufanya kitu mbaya. Usifikiri naingia mimi mahabusu, umemwingiza Yesu, umemwingiza askofu na kola yake. Kitakachofuata baada ya hapa, umelichana vazi, umechana ufalme wako. Ukiniweka mahabusu, unajiweka mahabusu mwenyewe. Ukituma polisi, unatumia polisi wenyewe. Kifupi ni kwamba nataka niseme tunakoelekea, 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 tunakoelekea ni kama ilikoelekea Israeli wakati wa Samueli. Unanielewa? Yaani unanyang'anya ufalme, anapewa. Ndio kuelekea hapa. Kutegemea baada ya hapa mtu atanyang'anya ufalme live huku mnaona. Mbona msikilizi vizuri? Nasemaje? Tunakoelekea.
Yes.
Maneno yangu asikize kwa makini.
Kabisa.
Nakupa maneno ya hakika kabisa. Tunakoelekea mtu atanyang'anywa ufalme, halafu atapewa mwingine.
Yes.
Atapewa mwingine. Atanyang'anywa ufalme mtu kama alivyonyang'anywa Sauli, halafu anapewa. Nayosema haya wayasikie pia, na wakiyasikiliza wasubiri mziki wake. Weka rushwa, tume iwe ya kwako, usilete katiba, honga pikipiki, uza bandari zetu, fukuza Wamasai, lakini tunakoelekea utanyang'anywa ufalme, alafu atapewa mwingine mbele ya macho yako live.
Yes.
Na yasema haya wazi. Ukikuta tena shati langu tena, ukichana tena shati, unasaidia spidi iwe kali zaidi isifike hata 2025. Mtu mmoja aseme amina. Muda wa matangazo umeisha. Nafuata muda wa mahubiri.
Kama nilivyoahidi katika nyimbo mbalimbali kwamba nitaendelea kuleta vilio vya Watanzania mbalimbali, na kwa wimbo huu naleta kilio cha wafanyabiashara wanaopambana kujitafutia riziki.
Biashara zao wakiomba kupunguziwa, wanaitwa wakaidi.
Hiki mnachokifanya hapa ni uhaini, ni siasa, kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa upumbafumbafu, migomo migomo, kijinga kijinga.
Wanalia wafanya biashara, wanaomba serikali wasikilize. Kwa kusema haya, hatupingani na serikali, ila tunaomba vilio vyao visikilizwe.
Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine.
Mimi nasema kwamba kama ni uzalendo, basi wote tufunge mikanda, sio wachache wawe kama mbuzi wa kafara, alafu wengine waishi kwa kujinemesha. Sheria za usimamizi wa rasilimali za taifa zitazamwe kwa jicho lingine, ili kila mmoja aone vyema na afurahie kuwa kwenye nchi ya Tanzania aliyotupa Mungu wetu.